Kulikuwa na hitilafu kuhusu mambo ya mzee kwa sababu alisilimu, alikuwa anaitwa
Mm. Ehe. Eh. Acid.
Rashid.
Acid.
So kulienda vipi?
Mimi niling'ang'ana vile nitaweza kuwaambia mpaka vile Gitonga alisilimu juu mpaka nyumbani nilikuwa nimewaelezea na wakajua hiyo kitu, lakini dakika ya mwisho mama yao na brother zake walisema mimi juu mwili wangu ulibebwa vibaya sana, na tena iliumia sana juu mpaka wale waliwabeba walikuwa walevi. Hata kufika ni tuseme ni ile dua,
Walevi ilikuwa ni mandugu zake.
hapana
Wewe na mzee mlikuwa na watoto wangapi? Kwa sababu watoto hatujaiweka kwa kamera, watu wanasikia tu uko na watoto nini.
watoto.
Sagana Online Media, your favorite channel, online media.
Yeah. Okay.
What's up everyone, welcome back again. My name is Abdi Kenya TV. Okay, nimekosea but it is okay, both are my channels. Guys, habari zenyu, karibuni tena katika channel yetu ya Sagana Online Media. Na leo mkiniona hapa tena, mnajua tu kuna a good news or a bad news, but today tuko na very good news na very okay. Nimekuja ni wa update kuhusu maneno ya Rashid Kathenya. The last video tulifanya na mam, tulikuwa na yeye pale kwa hospitali Sagana Cottage. The last time, yeah, tulifanya na mam na watu walikuja wakajitokeza wakatuma pesa, yeah, na tukaongea ongea na yeye tukafanya video, na hiyo ndo video ya mwisho tulifanya. So leo nimeamua, ukiona hapa niko home, so leo nimeamua nitafute time yangu pia niende tutafute mam, tusikie atupee update what happened, kwa sababu ile day tulifanya video jioni, usiku yake ndo mwenzetu Rashid Kathenya alituacha. So from there kukakuwa na mahitilafu ya familia, walikataa ziko hapa, so ikabidi waende naye nyumbani kwao kule Meru Tharaka. So familia yote iliondoka. From there mi nikasema let me just wait so that tungojee mam akikuja tumuulize maswali, what happened, the process nini mpaka mahali amefika, ndo tujue pia wenye tunaweza msaidia maybe, yeah. So guys, stay tuned muone hii video mpaka mwisho. So nikianza video nimesema Abdi Kenya TV, niko na channel ingine inaitwa Abdi Kenya TV. Sasa hiyo ni channel yangu. Hii channel inakuanga ya community. Maybe nikitaka kupost something about community natumianga hii channel. So niko na channel yangu inaitwa Abdi Kenya TV. Hapo naekanga video zangu nikifanya tu vituko zangu, vlogging, lifestyle. So pia ukitaka kuona lifestyle yangu pia vlogging nini, nitakuwa naweka kwa hiyo channel ya Abdi Kenya TV. So consider subscribing to both channel, kwa hii Sagana Online Media na pia kwa Abdi Kenya TV. Nitakuwa naleta video very soon because the last video that I uploaded ilikuwa 3 months ago. So sasa niko kwa harakati ya kutafuta a good camera. Unajua pia kuenda na simu mbele ya watu ina sound inakaa tu weird, so I'm trying to figure out how nitapata a good camera like a GoPro, DJI Osmo, kamera poa tu yenye naweza fanya huko freely nikiflex na wasee, nikifanya vloggings, nikifundisha pia, yeah, itakuwa na mambo poa because pia itakuwa na inspiration na itakuwa na motivation, na pia I believe kwa hizo video zangu pia zitafanya Maboi wenye wako karibu na mimi pia kama wana depression, at least inaweza wa heal somehow, kwa sababu pia ndakuwa naelezea story yangu wenye nimecome through mpaka hapo mahali nimefika. So mkitaka kujua hiyo yote, endeni kwa Abdi Kenya TV, make sure umesubscribe, na pia before that make sure umesubscribe kwa Sagana Online Media. So right now nataka kuvaa viatu na nichukue some equipment zenye nitatumia kurekodi kwa sababu sina cameraman. Ndio tuende tuone mam aweze kutuelezea story. Hayuko mbali, she is my neighbor. So mi ni kubeba tu vitu zangu, nifunge mlango, niende nimuulize what's popping. So stay tuned kwa hii video, tupatane hapo.
Yeah, sasa wacha tuende to do the video so that yeah, tumalize hii maneno. Guys, nafanya hivi because kuna watu wanasema I script my videos for views. Sasa hivi ndo mi hurekodi video. Mimi si script video ndo nipate views. So yeah, I'm just doing this to help so that nione pia mwenzangu amesaidika. I don't see any bad thing doing it. So twendeni pamoja. Yeah. Tutakaa hapa. Okay, wacha ni set camera.
Karibuni tena katika channel yetu ya Sagana Online Media, na kama nilivyoelezea kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwa wale ambao ni Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, habari zenyu. So leo nimeweza kumtafuta mam. Imekuwa after like one week tufanye last video pamoja, na nimemtafuta pia tumuulize kulienda vipi after kukosa kupost. So yeah, kwanza salamu alaikum.
Alaikum salam.
Najua watu wanasikianga nikisema mam mam, maybe unaweza waambia jina yako.
Mimi naitwa Hafsa Jerry.
Hafsa Njeri, hiyo ni jina ya Kiislamu na jina ya ID
Jina ID naitwa Grace Jerry Muthoni.
ni sawa sawa. So leo nimekuja tuweze kuelezea watu venye kuliendelea. Unajua kuna watu pia tangu tufanye ile video ya kwanza, ya pili, kuna watu walikuwa wanafuatilia venye mambo inaendelea, na wengi, kuna wengine wanakaa mpaka kule Saudia. Kuna mama walikuwa wanakaa hapa lakini walienda kufanya job huko, so walikuwa wanafuatilia video na pia wanaweza taka kujua nini iliendelea after tulipost ile video, kwa sababu pia niliwaambia venye kulienda, lakini sikurekodi video, niliandika nikapost. So leo nataka utuelezee venye kulienda, uwaambie pia ndo wajue na kila kitu kitakuwa sawa. Yeah, kwa mazishi, kwa sababu ile siku tuliwachana tulifanya video kwa hospitali pamoja, nikawaacha. Mzee alikuwa sawa, alikuwa anatibiwa, na kulikuwa na wageni pia walikuja, watu wengi sana walikuja kumuona after tumefanya zile video. So ile usiku yake, hiyo siku ndo mzee akatuacha. Sasa watu walikuwa wanataka kujua Kulikuwa na itilafu kuhusu mambo ya mzee kwa sababu alisilimu, alikuwa anaitwa
Rashid.
Rashid Kathenya. Sasa mimi nilimuongezea Kathenya kwa sababu alituambianga Kathenya. Guys, mzee akisilimu mimi nilikuwa na tulikuwa na Ustadh Imam na nilishuhudia akisilimu. So mimi najua jina yake. Kwa wale walikuwa wale watu walikuwa wanamjua kama Muislamu walikuwa wanamuita
Gitonga Gathenya.
Kitonga. Ya, Kitonga alikuwa rafiki yangu. Alikuwa rafiki yetu pia na alikuwa rafiki yangu sana kwa sababu kazi yangu ya kwanza nikitoka shule yeye ndo alinitafutia kazi pale mahali alikuwa anafanya kazi kwa Sagana Cottage, na nilifaidika. After that nikanunua hii simu yenye natumia saa hii pia kusaidia nao watu na kujisaidia. So nampongeza sana, alifanyanga kitu poa. That's why hata mimi nilikuwa nang'ang'ana sana pia nyie msaidi. Sasa unaweza tuelezea wakati mzee alituacha kulikuwa na maneno familia mulipelekana vipi? Kwa sababu walikataa mzee azikwe hapa kwa sababu alikuwa ashasilimu na familia pia si Waislamu. So kulienda vipi?
Mimi niling'ang'ana vile nitaweza kuwaambia mpaka vile Gitonga alisilimu juu mpaka nyumbani nilikuwa nimewaelezea na wakajua hiyo kitu. Lakini dakika ya mwisho mama yao na brother zake walisema yeye apelekwe nyumbani. Nikang'ang'ana vile nitaweza, nikawaambia huyu mtu ni Muislamu na alisilimu na jina yake vile anaitwa. Wakaniambia wajui kitu kama hiyo, wenyewe apelekwe nyumbani, mwili ipelekwe nyumbani. Ustadhi alikuja, vile nilikuwa na uchungu, ustadhi alikuja na akaniongelesha. Juu hao watu walikuwa na ubaya sana, mpaka ni kama walikuwa nataka vita. Sasa ikabidi mimi niongee na hao Waislamu wa kwetu. Nikaongea nao vizuri na tukaelewana, nikawaambia sasa mimi nimeng'ang'ana yoyote, nikawaambia hivi na hivi, mwili yafaa kupelekwa makaburini. Hawakunisikia, wakaniambia wenyewe tukikataa na mwili ya Gitonga wenyewe watatoa vita.
Ikaleta yani fitina kwa familia. Okay, na vile mlichukua mwili mkaenda, kuna mambo yote ilitokea, nyinyi mulitritiwa vibaya na familia?
Vile tulienda wenyewe tulifika vizuri, lakini yale tulipata kwa gari ikunifurahisha mimi. Juu mwili wangu ulibebwa vibaya sana. Na tena iliumia sana juu mpaka wale waliwabeba walikuwa walevi. Hata kufika ni tuseme ni ile
Walevi ilikuwa ni mandugu zake?
hapana, ndugu zake hawakukunywa, lakini hawa dereva walikunywa.
Oh, unasema conductor na driver.
Kondakta na ile Nissan niliwabeba juu wakati ile walisema watabeba watoto, walikuja mpaka na huyo dereva mpaka huku nyumbani, wakachukua watoto na tena walipitia kwa baa.
Oh, ile Nissan iliwabeba.
Hata watoto walibebwa na watu wamekunywa, lakini ishara tulifika salama. Mwenyezi Mungu alitulinda na tukapeleka mwili mochari. Tukifika huko, ilifika mahali nikaambiwa sijui sita saini mwili, sijui wakiingia ndani walisema mwili inafaa
Okay, mtu akisign mwili inamaanisha aje? Kwa sababu mi sijaipatana na hiyo process. Najua si Waislamu mtu akikufa tunamzika. Lakini sasa we lazima ungesign kwa sababu ya watoto nini. Hebu tueleze kwa nini ulikuwa unafaa kusign
kwa ajili ya mali ya baba yake, watoto wasaidike na mali ya baba yake.
watoto wafaidike na mali.
Baba yake alikuwa amesema kuna saba ilikuwa imebaki pale nyumbani kabla hajaaga kwa siku 3. Akaniambia vitu yake alikuwa amepea brother yake, na juu brother yake alienda nyumbani hakumpata, hiyo vitu aliambia mama yake aende aichukue na akae nayo. Sasa ilibidi niende tu, niende ni juu ya hiyo maneno.
Na familia walikubali hiyo mambo ya kusign, wakaona pia watoto.
Nilikubali juu kule tukifika kule mochari walisema watasaini, ule tulikuta akawaambia hii mwili ni ya nani? Nikawaambia wakuniita, wakaambiwa mimi nilikuwa nje.
Mwili ikaambiwa ni ya Grace Njeri. Sasa mimi nikaambiwa niingie na nisaini.
Kwa hivyo kila kitu ilienda vizuri na muliruhusiwa na familia kupewa.
Kila kitu ilienda.
Okay. Mzuri sana. Okay, na wewe na mzee mlikuwa na watoto wangapi? Kwa sababu watoto hatujaiweka kwa kamera, watu wanasikia tu uko na watoto nini. Watoto wangapi?
Watoto wa mzee ama
Wa mzee wako pia na wenye mko nao ni watano.
wote watoto ni watano.
Okay. Ule mdogo ako class
Ako PP2.
ako PP2 na ule mkubwa kidogo kijana,
Ako grade 7.
na pia uko na msichana,
Ako form 4.
au ni watatu, au wengine ni wakubwa. Okay. Sawa sawa. Na after tulifanya zile video zote mkaenda, simu yenu ilikuwa mteja. After mlihakikisha kuna mtu yeyote aliwapigia kuambia pole, usaidizi nini,
Kwa hiyo siku mahali tulienda huko hakukuwagi network, lakini kuna watu walinipigia sana kama ustazi. Ustazi alinijulia hali, lakini hatukuweza kuajiriana na yeye juu network hakuna. Maimuna yeye tena akanipigia na alikuwa ananijulia hali na Mama Joki. Walikuwa watu wengi Waislamu wenyewe walinijulia hali sana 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 sana.
unaweza ambiaje watu? Kwa sababu unaona pia watu bado wanaendelea kukusaidia, kuna wengine pia wanatusaidia behind the camera, unaweza waambiaje?
Mimi naweza ambia hivi, mimi mtu wowote ako na usaidizi anisaidie tu juu mahali niko saa hii nimeachiwa watoto na watoto hata saa hii wamerudi shule, sijawalipia shule. Huyu grade 7 anataka ngiri 6, nimeshaongea na mwalimu wao anataka ngiri 6. Huyu mwingine naye anataka ngiri 6, huyu wa form 4. Sina pesa, sina chochote, kile nilikuja naye hapa ni fare tu peke yake.
Okay, sasa kuna mtu pia anaweza taka kujua ni kazi gani unaweza fanya, kwa sababu kunaweza kuwa na mtu anaweza taka kukupea kazi
Mimi naweza fanya kazi yoyote.
yoyote. Na mbeleni,
Nisaidia watoto wangu juu pale nimebaki mimi ndio mama ndio baba na mimi ndio jukumu yote.
okay, sawa sawa. Na mbeleni ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa naenda kwa saba, saa hii hakuna kibarua, na tafuta melon nasunguka kijiji ya mjini nauza hivyo tu, ndio hiyo kazi ndio nilikuwa nafanya.
Kwa hivyo ni kumaanisha mzee ndo alikuwa analipa
Analipa kila kitu. Hii ingine ilikuwa inanisimamia boga ama maziwa tu.
hii chakula ya kukula
Chakula ya kukula mzee alikuwa anasimamia vizuri na shule na nyumba. Sikuwa na shida yoyote.
na ile unapata yako kidogo.
Kidogo sasa hata saa ingine namsaidia mahali analemewa, kama ni huyu Brian huko hakuna pesa mingi, saa ingine namwambia nitamsaidia hapo kulipa. Saa ingine maziwa, saa ingine boga, huko ndio nilikuwa nasimamia. Juu hizi pesa za kuzunguka melon iwezi kukulipia nyumba, iwezi kukusomesea watoto.
Kwa hivyo kama mtu yeyote atajitokeza akupee kazi unaweza fanya, na pia unaweza taka pia usaidizi ingine.
Naweza fanya usaidizi wowote kama kuna mtu anaweza jitokeza nisomesee hata kama ni mtoto mmoja at least ningefurahi. Juu hata niko na stress vile wataendelea kusoma kama Davin.
Davin ako grade,
Davin ako grade 7, ataenda grade 8 na 9 mpaka form 1. Sasa huko kwote sina uwezo. Ningepata mtu anisaidie ningefurahi sana na Mwenyezi Mungu ambariki.
tuseme inshallah.
Inshallah.
Inshallah. Mama alikuwa anaomba hiyo usaidizi. Kwa hivyo kama unajua kuna mtu yeyote anaweza msaidia pia kwa hiyo sekta, tukuje pamoja. Namba ni ile ile
Niyo ile.
nitaweka hiyo namba hapo.
Tena hiyo naona kama itaenda bali juu hiyo naona ni kama amekopa naye pesa. Sasa naona nibadilishe hiyo laini.
Oh, walikopa nayo pesa
Alikopa naye pesa ngiri ni ngiri ngapi? Taarifa ngiri ngapi? Taarifa?
8,000.
8,000.
Alikopa 8,000.
Sasa unafikiria kubadilisha line?
Juu sasa nitafanya nini? Sina hiyo pesa ya kulipa na ndio inatumika.
Ni kwa Fuliza?
Ni ya nini?
M-Shwari?
Taarifa.
Oh, Equity. Okay, hiyo ni ya Equity. Kwa hivyo ya Safaricom iko sawa.
Lakini ningesapata kazi naweza lipa hiyo pesa.
Inshallah kila kitu utapata, kwa sababu pia maisha lazima watu wasonge. Kitu ikifanyika maisha ya watu wengine pia inasonga. Kwa hivyo I hope after watu wameona hii video, kuna watu wawili watatu maybe watakupigia ama wakutafute. Na pia ile siku mulienda, Mheshimiwa MCA Makimi alikujanga kuwatafuta na hakuwapata, aliona video so akasema akuja watembelee, lakini hiyo siku mlikuwa mshaenda kule kwa kumzika mzee. So aha, alafu unaweza ambiaje watu wa Cottage kwa sababu walikusaidia sana?
Watu wa cottage mahali wamenitoa ni mbali, naweza kuwashukuru juu ile jukumu kubwa wenyewe ndio wamechukua.
Okay.
Wamenisaidia sana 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 sana.
Watu wa Sagana Cottage.
Watu wa Sagana Cottage mpaka mwenyewe amesaa nisaidia zaidi zaidi, na mpaka wao watu wanafanya kazi wote wenyewe, wale wako kitchen wako wapi, madaktari wanakuja kunisaidia mpaka hapa. Mungu awabariki na waongezee hiyo nguvu ya kuendelea.
Thank you so much Cottage Hospital kwa kuweza kusimamia mam wakati mama alikuwa anatafuta usaidizi ya mchango nini, mliweza kushika mzee mkampea maji mkamwangalia, kwa sababu mama hakuwa na uwezo na pia hawakukulipisha chochote.
Hawakuitisha hata chochote, hata kumkujia hapa na gari yao silipagi hata chochote. Sijui nitawalipa na nini, ni Mwenyezi Mungu tu atawalipa.
Sasa asanteni sana watu wa Cottage na Mungu awabariki. So after hii sasa I believe watu kila mtu ataona, na naona hapo kuna barua barua. Hizi barua ni za nini? Maybe unaweza kuelezea.
Hii barua ni ile nililipia, nilikuwa nimelipia 30K ya cottage ya KU.
Oh, okay.
Ile mlikuwa mnaniuliza ilienda aje.
Oh. Kwa hivyo hii ndio barua yote. Hii ni 30,000. Oh, ilikuwa imetolewa 30,000. So guys, barua ile ya 30,000 ndio hii, sijui kama mtaiona. Acha niweke. Ndio hiyo. So hii barua ndo mliendanga mkalipanga nayo kila kitu.
Na hii ingine, kuna ingine hapa vile tuli
Ni vizuri. Ni vizuri pia kukaa na vitu kama hivi, ndio pia wenye wanatoa msaada pia waridhike na wajue mali pesa yao inaenda, kwa sababu si watu wengi wanapenda kusaidia, na wakisaidia wanataka kuona mahali inaenda. Kwa hivyo I think tumemaliza video. Sasa nitaenda nitafute MCA Makimi tukuje na yeye pia, kwa sababu alikuwa anataka sana kuwaona. Kwanza nitampigia simu nimuulize ile siku atakuja, tutakuja na yeye, na pia ya tutajua venye kutaendelea na maisha itasonga inshallah, kila kitu itakuwa sawa.
Inshallah. Inshallah.
So thank you guys for watching. Make sure umesubscribe kwa hii channel yetu ya Sagana Online Media. Make sure umesubscribe, like and share, na tutapatana siku nyingine Mungu akijalia. Kuna kitu kingine unaweza waambia?
Nasaambia asanteni wale wamenisikilia, nashukuru Mwenyezi Mungu tu.
Sawa sawa guys, naona wacha tumalize video ndo pia mama afanye shughuli zake na mimi nikimbie shughuli zangu pia, na Mungu atafanya mambo yake inshallah.
Inshallah.
Kila kitu itakuwa sawa.
Inshallah.
Yeah. Iko sawa.